Silence means no. Anyway, mi acha niendelee kusoma, maisha ni yangu.
Maisha ni yetu my dear. Soma kabisa. Ndio after form 4 ni kuoe uko unafundisha watoto wetu homework. Juu najua mimi hakuna haja nisome na mimi sishikangi. Najua niko na backup obvious. So wewe soma, ukifundisha watoto homework na mimi niko job, natafuta kitu nitakula. Eh? Nakwambia boma ikiwa na msee mmoja chopi na msee mwingine hardworking, anakuambia tuta make it mbaya. Kwa hivyo wewe chop, unasikia hiyo plan?
Wewe nani?
Si wewe obvious, my desk mate, my honey bunch, my heartmate, my vidmate. Yani you are my everything my dear. Eh?
Wewe endelea tu kuota mchana, utashangaa sana nikikuandika kazi tukimaliza shuleni oshange gari wewe.
We? We, Chantel hapo nayo umegonga ndipo.
Wewe Kwamboka unacheka nini wewe?
We, hebu mi wacha niende niwatafutie Mr. Mwaura akuje class atufundishe. Juu there is no way naweza endelea kukaa hapa chini na nimelipa fee.
Wewe naye Kwamboka unakuanga na kierere. Kalisha kimbelembele chini. Nani anakuambia tunataka kusoma? Huwezi kaa chini ujisome vizuri kama Chantel peke yako.
Kwamboka, kaite ticha. Achana huyu janja hapa hivi anapenda tu kunini? Waste time.
Kinuthia, please, please. Usinianze wewe. Unasikia? Sijakuongelesha.
Nimekuongelesha mimi. Wewe ni Kwamboka.
Sijakuongelesha wewe.
Simpigane kama mnapigana.
Wacha mdomo.
Good afternoon, class.
Good afternoon, madam.
Good afternoon madam.
I don't know where to start from. So I just have this bad news concerning Mr. Mwaura. I know most of you hamjamuona kwa shule leo.
Na by the way, leo sijamuona.
Acha kuniuliza maswali tupatane kaosh. Nisema nitakuwa na kuoshea magari. Uliza swali za upuzi.
Nenda usikie vibaya na huko.
Ah, peleka huko. Mimi
KADUSKO, relax. Relax. The reason is because pali Mr. Mwaura alikuwa anaishi kulichomeka usiku wa kuamkia leo.
What? Is he okay?
Ako poa, ako sawa.
Mr. Mwaura anaendelea aje?
Ako aje teacher?
Kwake mbona kunachomeka usiku?
Je, Mr. Mwaura ako sawa?
Teacher, how is Mr.
Ako poa, ako poa.
Mwaura?
I hope ako poa teacher.
Walimpeleka hosi Mr.
According to John's father, aliniambia ati
Alikwambia aje teacher?
Cha alikwambiaje?
Teacher alikuambia,
Cha hebu tuambie.
Is he okay?
teacher, please.
Sio unatushtua.
Cha tu tuambie.
Unatushtua, alikwambia nini? Mr. Mwaura ako poa. Tuambie Mr. Mwaura ako poa teacher.
Mr. Mwaura alichomeka huko ndani akakufa.
Ai! Ai! Eh.
Mr. Mwaura is dead.
Aliacha mali yake akaenda. Ai! Mr. Mwaura, no.
Mr. Mwaura.
No. Mr. Mwaura unakufa je na hata huku nibakia homework. Ai. Ai. Inauma, inauma lakini utazoea. Ai. Ni vigumu kufanya eh. Mr. Mwaura, Mr. Mwaura. Mr. Mwaura you come.
Si huyo si.
Ai, Mr. Mwaura, kia mbona ende na hata hajanimakia homework no. At least he could have marked for me homework.
Tujipatieni.
Mr. Mwaura, Mr. Mwaura.
Tujipatie inatoka wapi?
Tujipatieni tu nguvu. I know he was your teacher and you loved him a lot. Tujipatieni tu nguvu.
We! We nyamazeni. We! Nyamazeni oya, Mr. Mwaura hajakufa.
Atakufa tena unasikia amechomekea kwa nyumba.
Mr. Mwaura hajakufa, nyamazeni.
What do you mean hajakufa?
Mr. Mwaura hajakufa.
Jonte, what do you mean ukisema Mr.
Yes, teacher.
Mwaura hajakufa?
Teacher, Mr. Mwaura is not dead.
Jonte.
Kiaje?
Teacher, teacher, today me and Kadusko, we are the first people to arrive here in the school.
Kiaje? Yes.
Sasa vile tulifika hapa shule, tukakuja hapa kwa class kumaliza assignment. Vile tuliingia hapa kwa class, tukapata Mr. Mwaura hapa.
Jonte.
Eh?
Mimi nakwambia nataka nifanye hizo assignment haraka haraka before mtu yote akuje kwa class.
Eh. Alafu nipeni copy.
Jonte.
Eh?
Ule nani amelala pale hivyo?
Mimi sijui ni nani. Sio tumwangalie.
Ai, kwani kuna mtu amefika mbele yetu?
Hata mimi ndio nashindwa.
Kwanza nalala kwa loka msupa wangu.
Ya Shante.
Wewe.
Wai, moto moto!
Ai.
Ah, kumbe ni nyinyi.
Mr. Mwaura. Kwa hivyo tukienda nyumbani na kuja kulala kwa hii klasi yetu, si ndio?
Hapana.
Hapana, tumekupata huku.
Ni venye kwetu kulichomeka jana. Moto ilianza saa 9 usiku. So mi na majirani kadhaa tukatoka tukaamua kusaidia. Lakini juu moto ilikuwa imespread sana, si hatukuna kitu tungeweza kufanya. Gari ya zimamoto nayo ikafika after 30 minutes hivi. Then juu nilikuwa nimechoka nikaamua kuja huku shule kupumzika. Kufika nikapata hii class iko wazi, mi nikaamua tu kujiekelea hapa.
Hey, teacher, we are very sorry. Aki we thank God hukuchomekea na niyo nyumba. Na tunakuambia uhame nyumba ya manyasi usikiangi. Jonte, tunafaa tufanye harambee tuchangie mwalimu ajenge kagorofa pahali.
Yeah. Tamchangia.
Kai. We are very sorry, sir.
God is good.
But cha
Aliokoa maisha yangu.
Yeah, we
hey, man. Lakini watu wengi wamechomekea ndani hizo nyumba.
Umejuaje?
Si hizo story zilikuwa saa asubuhi kwa TV. Zilikuwa saa kwa TV breaking news. Hata saa hizi zinaendelea.
Sijazicheki.
Ai?
Saa hizi zinaendelea.
Ai, kwani wanahabari wamefikaje site mapema?
Wanahabari nao wachelewangu.
Ah, ai ai ai. Kumbe hata si mapema, ni 6.
It's already 6.
Hebu wacha niweke radio nisikize hizo news saa hii nijue kunaendelea aje.
Hata mimi naweza taka kusikiza juu. Sikucheki walai.
Habari zinazotufikia hivi sasa ni kuwa wazimamoto wamefaulu kuzima moto ambao ulitokea usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Githurai. Ijapokuwa kisa cha moto huo bado hakijabainika, wazimamoto pamoja na kikundi cha Msalaba Mwekundu bado wanaendelea kutoa miili ya watu waliochomekea ndani ya nyumba zao. Ingawa miili ya watu wengine haijapatikana kwa kuwa moto huo ulikuwa mkubwa sana hadi ukateketeza watu wengine wakawa jivu. Tupatane saa 1 nikikuletea habari zingine za mkasa huo. Ni mimi wako Hadasa Abdalla kutoka Mlambezi FM.
Hii. May the souls of those who burned in the fire rest in peace.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Hey, hallelujah.
Amen.
Na by the way, teacher nikuulize. Ukikuja huku shule kuna mtu alikuona ukiingia kwa gate kweli?
Hapana. Kwa nini?
I'm just asking, nikuuliza tu. I'm just asking juu nashindwa tunakuona umevaa short yani, so I thought someone maybe alikuona akakupatia kanguo kakuva, but it's okay. It's okay. It's okay, sir.
Sawa. Wacheni mi nirudi huko nikajue venye watu wanapanga. Si tutaonana nikirudi.
Sasa mwalimu, yenye umechomekewa, hata uso wako inaonyesha tu umechomekewa.
Hey, pole, pole mwalimu. Hey.
Ungechomekewa huko ndani ningefurahi.
Pole, pole.
Pole mwalimu, we are very sorry, sir.
Yes, sir. Kadusko! Kadusko!
Tulia.
Kadusko! Kadusko!
Tulia.
Kadusko, achana ticha.
Ah, we Jonte.
Mbona mua achana ticha? Ticha, Kadusko. Mbona uwa ticha? Ticha. Ticha, eh?
Sijamuua, we tulia, sijamuua, relax. Nimefanya tu a collapse, sina kufanya msia collapse, sijamuua.
Mbona mfanya collapse? Wewe una roho ya utu.
Jonte, kwani hujasikia radio? Wamesema kwa hizo nyumba zimechomeka, Kuna watu wamechomekea huko ndani na mili yao haiwezi patikana. Watu wamechomeka ndio kegeuka jivu. So nilikuwa nataka tufiche Mr. Mwaura, ndiye akitafutwa asipatikane, isemekane alichomekea huko ndani. Unajua si peke yake ndo tumemuona. So watu wataamini alichomekea huko ndani ya nyumba yake.
Ai, lakini Kadusko hapana. Mr. Mwaura ni anko yangu. Pia unajua. Mimi siwezi kubali umfanyie kitu kama hiyo.
Najua ni anko yako.
Si hadi unajua ni anko yangu.
Najua ni anko yako, lakini nataka tumfiche, tu fake kifo yake.
Hai.
Isemekane alikufa ndio tutengeneze pesa Jonte, to make do.
Tutatengenezaje do na kufake kifo yake?
Sasa tutamake hivi do Jonte, eh? Hii shule yetu mwalimu akikufa inakuanga compulsory mastude wote watoe 500 na walimu watoe dhao dhao ya contribution na kuchangia familia, si ndio?
Eh.
So Jonte, huyu teacher juu mnakuanga related, hizo pesa zikitolewa obviously wewe utapatia upelekee familia. Lakini ukipatiwa hizo do usifike, jifanye zimeibiwa, alafu hizo pesa tuziweke tukule na wewe. Eh? Unaonaje hiyo plan? Hiyo ni biashara poa, biashara ni biashara wewe. Ni nini wewe? Eh? Iko aje hiyo plan Jonte?
Shame on you, KADUSKO. Shame on you.
Shame on you.
KADUSKO, yani wewe ndio ulisema mfiche Mr. Mwaura tudhani alikufa, si ndio? Ndio mkule hiyo pesa ya contribution ya mazishi yake wewe na Jonte, si ndio?
Chapa na cha Jonte na
Kadu, shut up!
Eh.
Don't speak while I'm speaking. Before you speak, tell us where Mr. Mwaura is.
Tuambie kwa Mr. Mwaura.
Tia mimi sijui pale Mr. Mwaura yako si alikufa.
Ticha amemficha.
Amemficha wapi?
Hapo hivyo kwa loka ticha.
Loka gani? Loka aje?
Ticha loka yake.
Jonte, si ukwambie
Jonte. Jonte, yani we having a serious case yana wewe unaleta jokes hapa. Unaleta mzaa kwa nini?
Ticha, I'm not joking ticha. Ticha amemficha hapa kwa loka yake.
Wewe unajisikia kweli? Cha natoshaje kwa loka wewe? Acha ufala.
Ticha, Mr. Mwaura ako hapo ndani ya loka.
Yana loka gani?
Hiyo yako.
Tia Jonte is becoming. Ai!
Ticha. Ticha, sikiza masauti.
Na zinatoka wapi?
Ticha, sauti ni ya Mr. Mwaura.
Kuna mtu ameweka, kuna mtu ameingia na nguruwe na nguruwe class.
Hapo kwa loka.
Na ameingia na nguruwe class.
KADUSKO. KADUSKO, kwa hivyo wewe ndio umeficha mwalimu ndani ya loka? Kwa nini umeficha mwalimu ndani ya loka? Hebu mfungulie atoke.
Sasa tafuta ticha ndani ya loka.
Hebu nyamaza kwanza tu ulimuingizaje ndani ya loka? Hebu mfungulie atoke. KADUSKO. KADUSKO. Open this locker. Open this locker.
Ticha kuna sasa unaona ni vitabu tu ziko hapa hivi. Hai. Ai, Mr. Mwaura.
Mr. Mwaura.
Ticha alikuwa chini ya vitabu.
Mr.
Mr. Mwaura uliingiaje kwa hii loka?
Mr. Mwaura, you okay?
Ai. Ticha, I think in spirit. Ticha, in spirit. In spirit aki.
KADUSKO unanifungia ndani ya roka.
Mr. Mwaura umefufuka.
Eh?
Eh?
Unanifungia ndani ya roka ni kama mimi nimekuwa bairo.
Pole pole ticha, si mimi nimekufungia kwa loka yangu. I'm very surprised to see you, sir. Hai. Walikufungia kwa loka na kinyasa.
KADUSKO. Yaani unanifungia ndani ya loka? Mimi ndani ya loka.
Ticha kisi mimi nilikufungia. Ticha ni Jonte. Jonte ndiye, hata Jonte ndiye tunashindwa amejua je uko hapa. No, naona Jonte ndiye alikuwa kwa loka yangu juu nasikianga akisema ati unatoshana na raba.
Ticha si mimi. Ticha mimi nilimwambia wewe ni anko yangu asikuficha hapo hivyo then akakuweka.
Ticha ni uongo, ticha ni Jonte. Wewe unasema
KADUSKO. KADUSKO nakumbuka vizuri sana ukininyonga kabla nizimie kama kando. Nilisikia Jonte akikushautia waacha kuninyonga na hukusikia.
Nani alikunyonga mwalimu? Ticha Jonte ndiye.
Ah, KADUSKO, can you shut up? Kwanza hebu pita mbele. Pita mbele. I must punish you for that.
Punish me why mwalimu? Ticha Jonte ndiye anakuwa katikati ya kitabu walai.
KADUSKO nimesema upite mbele.
Pita mbele.
Nikisema nimesema. Nikikwambia tena utaambiwa upite.
Toka wewe, acha kusumbua ticha.
Pita.
Wana nyinyi nini? Kwani
Toka.
Ah, unapita picha.
Wewe pita. Pita haraka.
Pita.
Anapitaje mwalimu ndani ya loka?
Ndani ya loka.
Alafu wanaanza kusema we pita.
Alafu anafanya hapa tulie.
Siwezi kukuficha kwa loka haki.
KADUSKO.
Wewe.
Na venye tumelia hapa.
Pita.
Chana vile nimelia.
We enda, ufanya hadi
Kwambia upite.
We pita.
tulie.
Enda.
Haki walai.
Wewe enda wewe.
Unapitaje mwalimu kwa loka?
Wewe lala.
Ai mwalimu.
Ticha piga.
Yes.
Tandika.
Chapa.
Piga, piga.
Lala.
Kaa vizuri.
Chapa ticha.
Lala.
Piga, piga, piga.
Gonga.
Chapa.
Madam.
Madam chapa huyu.
KADUSKO, bado sijamalizana na wewe. Hebu enda hapo staff.